Niko na balozi Hemedi ama Mdudu.
Yep.
Title mpya, tutaongea baadaye kuhusu Mdudu imekujaje.
Okay.
Tuanze kwanza hapa kwenye simu yetu.
Yeah.
Mzee, leo naona hapa kuna simu mpya Infinix Note 30 VIP BMW.
Note 30 VIP. Yes. Na hii ni BMW Racing Edition. Kuna Note 30 VIP ambayo ni ya kawaida and then kuna Note 30 VIP BMW the Racing Edition ambayo ndio hii niko nayo mkononi hapa. Yeah.
Hiyo unyama kabisa.
Yeah, huu dudu ni mwingi baba.
Sawa, leo naona pale kuna game inaendelea, lakini pia kuna simu mpya.
Yep.
Hebu tuambie nini kinaendelea hapa na kwa nini mnacheza game? Mtu akija pale akicheza game akishinda na kuwaje?
Well, kwanza ni kwa sababu ya content yenyewe ni ushirikiano wa Infinix na BMW. Ndio maana ikatoka hii special edition ya BMW Racing Edition. So kikubwa ni power ambayo inapatikana ndani ya gaming unayoifanya katika simu hii, the way iko fast, the way ina operate, ukizingatia hasa processor yake ni kubwa mno. Kwa kila kitu unafanya katika hii simu kiko fast kuliko simu yoyote ambayo umewahi kutumia before. So kuonyesha race ya magari ukizingatia na BMW, kwa hiyo tunaonyesha ni namna gani tunaweza kwenda speed na namna gani hii simu inamiliki uwezo mkubwa wa kasi. Ndio maana tunaita speed kasi, na tunakuuliza, je, una mwendo? Una mwendo, unaweza kwenda sambamba na sisi? Yaani kwa kifupi ni kwamba chochote utakachokitumia katika simu hii basi kiko fast kuliko kitu chochote. Ina haraka, inakuepesishia mambo mengi, processor yake ni kubwa, kwa hiyo ufanyaji wa kazi ndani ya Infinix Note 30 VIP the Racing Edition ni tofauti na simu nyingine zote. Yeah.
Sawa, naamini pia umeitumia, umeona maajabu yake.
Yep.
Hapa mjini watu wanapenda picha, picha kali, video kali.
Yeah.
Hebu tuambie uwezo kwenye picha na video ikoje?
Kama unavyojua hii simu iko na pixels 108 na hiyo ni kwa primary camera ambayo kamera ya kawaida, na ukija kwenye upande wa selfie ina 32 megapixel. Hizi ni megapixels kubwa sana. Quality ya picha ni nzito, picha iko safi, iko smart, haina chenga, na vile vile kuna night mode ambayo inakuwezesha wewe kupata picha ambayo ina clarity ya hali ya juu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kama wewe ni mpenzi wa picha, basi jua kwamba umekamata simu ambayo ina uwezo wa kupata picha zenye quality ya full HD muda wowote 24/7. Unajua kuna yale mazingira unataka kupiga picha afu unasema "Ah, hapa hapajakaa fresh, picha haitoki." Hii kitu ina support picha sehemu yoyote. Yeah.
Kuna wale kina sisi wale wapenzi wa maseries, mamovie nini, kujaza mizigo.
Ndio.
Hebu tuambie uwezo wa kubeba mizigo.
Well, hii simu inakuja na storage ya 256 GB, GB 256 zimo free. Lakini ukiachana na hiyo, kuna nafasi ya wewe kuweka memory card pia. Unaingiza line zako mbili na vile vile memory card yenye ukubwa wowote ambao wewe unaweza ukaweka, yenyewe ina support. Lakini ukiachana na hilo, kubwa lingine ni kwamba RAM ambayo inapatikana ndani ya simu. Hii simu ina RAM kubwa sana, almost 21 GB RAM. 21 GB RAM. Ina maana ni ina space kubwa sana, wewe unaweza ukajaza mambo yako yote unataka kufanya, movies, series, kama una program zako tofauti tofauti, mfano kama sisi wasanii, watu wa kutengeneza contents every day. So that means ni simu ambayo inaweza kuweka vitu vyako vingi bila kusuasua kwamba storage yangu itakuwa namna gani vipi. Kwa hiyo this is a full package, man. I love this phone. Yeah.
Imekamilika, ukubwa, umeona spidi, kwa hiyo
Imekamilika, yeah. Kila kitu, muonekano pia. Unajua hii ndo simu imeshinda kwa mwaka 2023 simu yenye muonekano mzuri zaidi duniani. Nafikiri wewe mwenyewe unaiona. This phone is very sexy, man. Mimi binafsi I love it. Kwa hiyo ukiachilia sifa za ndani, ina sifa za nje pia.
hata kuombea namba hiyo iko makini.
Of course, ukimpa mtoto mzuri namba lazima andike faster. Aga.
Sawa, Tanzania kuna mastaa wengi sana ambao wana ushawishi pia.
Yeah.
Unadhani kwa nini pengine Infinix kila siku wako na Hemedi kwenye kazi zao?
Yeah. Well, nachoweza kusema ni kwamba kwanza nashukuru kwa wao kunipa nafasi ya kufanya nao kazi kwa muda mrefu. Nafikiri ni nafasi ya kipekee kwa sababu tuko wengi Ila ijapokuwa kuna times wanakuja wengine na nishashirikiana sana na mabalozi wengine tofauti tofauti, nishafanya kazi na Professor J, nishafanya kazi na TID, nishafanya kazi na B12, nishafanya kazi na Zuchu, nishafanya kazi na kina Mimi Mars, kina Mina Ali, umenielewa? So kuna watu wengi tulijumuika kwa pamoja katika matoleo mbalimbali ya Infinix. Labda nachoweza kusema ni kwamba mimi nimekaa kwa muda mrefu, nafikiri ni discipline ya kazi, alafu kikubwa zaidi ni kuzijua simu zenyewe, kwa sababu I'm not just an ambassador, me I'm a fan, I'm a big fan. So matumizi yangu ya Infinix huwa ni kila siku katika maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda, ni kampuni ambayo nauona ukuaji wake every day inavyozidi kutoa matoleo mapya, naona kabisa utofauti kwamba tumetoka stage A tumeenda stage B. Hii inani impress sana. Na kikubwa ni kwamba ukizingatia na soko ambalo tuko nalo huku Afrika, tunahitaji simu ambazo zinakaa sana na chaji, tunahitaji simu zenye storage ya kutosha. Kilio chetu kubwa ni chaji. Muda mrefu watu wanataka simu ambayo ataitumia kwa muda mrefu na chaji yake bado iwepo na aweze kufanya mambo yake. Sasa Infinix ni watu ambao wamefanikiwa sana kwenye hilo. Mimi I love the way wanaunda simu zao kwa kuzingatia battery life. Hii simu ina battery life ya mAh 5000. Umenielewa? Yani maana yake hii ni full package. Mzee, hii mimi nikichaji asubuhi, kesho ndo anachomeka tena kwenye chaji. Na kama unavyojua Note 30 VIP the Racing Edition inakuja kabisa na full package ambayo inakupa mpaka wireless charger. Ina maana wewe kama umerelax hutaki mtu akuchomeka chomeka muda wote, unaiseti tu pale juu, ngoma inajaa. Na sifa yake nyingine ya msingi ni kwamba ina uwezo wa kuchaji kwa haraka mno. Bro, yani wewe unaingia kuoga 15 minutes umetoka unajifuta, hii ngoma imetoka 0 mpaka 100. Umenielewa? So it's a phone to have. It's a phone to have.
Kingine cha muhimu kama balozi, una lipi la kuambia watu hasa mtaani? Kuna ambao wakisikia Infinix wanaamini kwamba hizo ni simu fulani hivi, sio simu kali, unajua, sio simu nzuri, wanachukulia poa. Una lipi la kusema na hao raia ambao pengine wanaamini kwenye Infinix hakuna ubora wa simu?
Well, mimi ninachoamini ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataanza kujaribu kukifanya kitu bila kuthubutu, umenielewa? Kwa mimi ninachoomba watu wathubutu kuijaribu Infinix leo, na kwa kuanzia tu kwa wale ambao hawajaanza before, waanze na hii Note 30 VIP the Racing Edition. This is a perfect phone, very flexible, kama unavyoiona mkononi inakaa fresh, imepikwa ikapikika. Yani imepikwa ikapikika, yani kama ni bebe unaenda kuweka ndani, huyu ni mwali ambaye hajaguswa, mbichi.